Gachagua. Ati Gachagua anasema ati wanapanga ati walete Raila ati wakuje wasimame na yeye akuje awatolee Ruto. Bwana, wacha niwaambie, huyu Ruto ni mtoto wa kisiasa wa Raila. Na Raila ni miaka mingi amepigana atoe hii kiti kwa mikono ya watu wa mlima. Na tayari ishatolewa. Kwani Raila ndo atakuwa mjinga tena aenda apige Ruto arudishe hii kiti mali alikuwa anataka itolewe? Bwana, mwache kutupima wazimu bwana. Hii kiti ilishatolewa na Raila, furaha yake ni ile hii kiti itoke kwa mikono ya mtu wa mlima. Maana nakumbuka tulikuwa na NASA. NASA ilikuwa inasema NASA hao. Ilikuwa inasema hii kiti izunguke Western, Nyanza na wapi? Na Coast. Sasa tunataka mahali izunguke huko, ati wengine wanakuja kusema bwana Kalonzo, we kama ulipotea njia ulipotea. Unaona? Mimi ile kitu mimi nasema Eugene Wamalwa, kama wewe uko unafikiria Raila atakuja kuwasaidia, hiyo ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana. Hii kiti tulishachukua na hatuwezi irudisha, na tukirudisha tutakuwa wajinga. Na wacha nikuambie, watu wa mlima ni wajanja sana, wanajificha ndani ya makabila hizi zingine ili hii kiti warudie. Sasa sisi tuanze kupiga Ruto. Wacha niwaambie bwana, kama kitu imetolewa mahali, lazima tujiulize hii kitu vile imetolewa huko na wao wanakuja kujificha ndani yetu. Msikubali bwana. Ni kama fisi ingie katikati ya mifugo, itakula imalize bwana. Sasa fisi ni Gachagua, fisi ni hao watu wa mlima. Mliona juzi tu mambo ya AU, vile baba ameanguka, watu walikuwa wanasherehekea na wapi? Si ni Wanyeri? Na Gachagua anatoka wapi? Si anatoka Nyeri? Eh? Gachagua amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Anaongea mazuri kwa mdomo lakini ndani ya moyo anasema wacha tu wajaribu waingie box yangu, nitawararua, wewe.
Nani anasema?
Gachagua anasema tu mjaribu muingie box yake. Jaribuni tu muingie box ya Gachagua, ndo mtajua yeye amevaa ngozi ya kondoo kwa maneno, lakini ndani ya moyo hey, wengine mtapelekwa Kamiti, wengine sijui mtapatikania wapi. Kwa hivyo lazima tujichunge nini tunafanya tunapoenda kupiga kura. Thank you.